Sababu nimeona baadhi ya clip zako za mortuary kila siku na idea mpya unazikuza mwe. Nani anaandika story?
Story ile niliandika mimi mwenyewe, lakini pia idea nilikuwa tu nina idea ya kufanya kitu cha mortuary, lakini nilikuwa sijui ndani ya mortuary kuna kitu kinatokea. Lakini kuna siku nikaja kukutana na babu yangu mmoja, yeye alikuwa anafanya kazi hii mortuary. Basi akajaga ni akanipa vitu vingi sana kuhusu mortuary ambavyo vingi sana yani sio kazi ya kawaida, mpaka mtu unakaa na maiti hivi unaziosha unafanya nini, sio mchezo. Kwa hiyo
Alikwambia nini? Kuna kitu gani kikubwa alikwambia ukashtuka?
Kitu kikubwa alichoniambia ni kwamba muda mwingine maiti inaweza ikaletwa mortuary, wana familia na kila mtu akajua maiti ile imekufa, lakini kumbe maiti ile ni nzima. Ukiangalia story yangu kwa undani kuna userious, yani sitaki kuenda sana serious, na ndio maana comedy zinakuwa nyingi. Kuna kisa kimoja kipo cha maiti ililetwa pale kwenye chumba changu cha mortuary, ndugu zao walileta mchana, ndugu wao wao wakaja usiku kuchukua ile maiti. Nikauliza, mbona mnakuja kuchukua maiti usiku huu? Wakaniambia hapana, mila na desturi zetu sisi zinaturuhusu tu sisi tuzike mchana, tuzike usiku. Wakaondoka na ile maiti. Kesho yake asubuhi wakaja tena watu wale wale wanafuata mwili wao. Kwa hiyo baadaye sasa, hiyo ni story ya kweli kabisa ambayo ishawahi kutokea.
Mzee alikupa?
Mzee alinipa kwamba mwili ulikuja mchana kuhifadhiwa, usiku wakaja kuchukua na watu wale wale, asubuhi wakaja kudai watu wengine. Lakini baadaye kimila zao wakaja kujua wale watu waliofuata mwili ni wachawi, sio watu wa kawaida. Kwa hiyo mortuary kuna vitu vingi sana.